Crazy Rocket now available on PMBet.
Tupo na semaji wa klabu ya Yanga, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na sifiki kule mechi ya kesho, lakini pia na mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Brother, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Mzuka mwingi.
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Umekutana na Mwijaku bwana.
Nimekutana na DC hapa.
Alikuwa shakupa mke ndugu yangu.
Kubwa amekiri kwa kinywa chake kwamba amekoma na ndio ilikuwa lengo letu hilo.
Okay.
Mwijaku huenda alikuwa anafanya fanya mzaha, anafanya fanya utani, mambo yake ya entertainment yuko na nini. Lakini tunataka tumuonyeshe kuna vitu sio vya kuviletea mzaha. Kitu kama Yanga sio kitu cha kuamka tu huko unakuja kifanyia utani. Tulitaka tumkomeshe na amekoma.
Okay.
Amekoma na amesema mbele yenu kwamba hatarudia tena.
Okay.
Hatarudia tena kuitania Yanga kwenye mambo hayo ya mke. Kuna utani wetu sisi watu wa mpira tuko nao. Sababu Mwijaku amekuja kichwa kichwa huku tukataka tupite naye mke wake.
Okay. Okay. Na ndugu yangu alikuwa serious, magari nini alikuwa tayari mpaka wazee wakasema tulia bana.
Hamna, ilikuwa gia tu ya kumpanikisha na alipaniki. Unajua Mwijaku aliacha gari hapa. Anatoka na pikipiki anakimbia ananipigia, bana usiende bana usiende.
Ondoka na pikipiki. Yeah.
Naambia anakaribia darajani hapa anataka nivuke.
Yeah. Okay. Sawa, ile unasema mmetoa kama fundisho au onyo kwa watu wengine. Kuna watu huwa wanabeti vitu vikubwa kuliko hili ambalo Mwijaku alifanya.
Yeah. Kuna watu wanabeti vitu vikubwa zaidi, vikubwa zaidi, yes.
Okay.
Lakini naamini Simba na Yanga ni utani wa jadi. Tunatakiwa tutaniane. Kama unafanya utani basi watu wanaweza hadi kama mimi Simba ikifungwa labda ninyolewe nywele, ni vitu vya kawaida kabisa.
Okay.
Bwana mimi nipakwe majivu sijui nipakwe mkaa, ni vitu vya kawaida. Ukifanya utani ukivuka mipaka zaidi ya pale ndio tunataka tukuweke kwenye mstari. Bwana huku usifike, ishia hapa. Kwa hiyo naamini tumekuwa na tukio zuri na mwenyewe ameenjoy.
Okay.
Alianza kama utani, baadaye akaona mambo yamechangamka kama tarumbeta vigoma nini, akaona kwa naye naamini kwenye pati yake amejifunza naye.
Isiwe tabu.
Okay. Mlimchangamsha ndugu yangu.
Alichangamka kweli.
Ndugu yangu kapiga kanzu, gari kaeka jina la mtoto.
Piga kanzu, gari zipo kama 20 pale, tukawa tuko tayari kuondoka sasa.
Okay. Hivi alikuwa umeoa?
Hapana, sijaoa bado.
Okay. Mimi sasa nataka uoe ndugu yangu.
Bado sijapata mtu sahihi shekhe. Mimi na mwaka mmoja na nusu sasa hivi sina mahusiano kabisa.
Na yule Halima.
Sina mwaka mmoja na nusu mimi sina.
Mwaka moja na nusu?
Halima alikutana naye tu pale kwenye show shekhe. Wala hata simjui anatokea wapi yule.
Okay.
Jina la Halima nilimpa mimi.
Okay.
Kweli?
Wala sio jina lake. Hilo Halima nilitoa mimi, wala sio jina lake shekhe. Nilikutana naye pale kama twende tukaenjoy ndani huko.
Na yule wa Arusha Royal Right nini?
Okay.
Yule alikuja kwa ajili ya challenge. Challenge imeisha, ameendelea na maisha yake.
Okay.
Mimi na mwaka mmoja na nusu sina kabisa mama mahusiano.
Okay.
Nimewekeza muda wangu na mahusiano yangu na maisha.
Okay. Sasa kwa mtoto wa kiume ukisema kuwa haupo kwenye mahusiano kwa mwaka moja na nusu ni mwingi sana, unajua. Wewe haja zako unazimalizaje?
Sheikh, unaona sasa? Usiseme haja, hiyo ni zinaa na kwenye Qur'an imekatazwa.
Okay.
Yaani huwezi kutengeneza excuse kwamba huwezi kukaa mwenyewe kwa sababu eti una haja.
Ndio.
Hiyo ni kitu ambacho ni zinaa na imekatazwa kwa mujibu wa vitabu vya dini. Vyote ni uchafu.
Yeah.
Kwa hiyo mnatakiwa ukae, usifanye.
Okay,
Yaani isionekane kwamba usipofanya ndio kitu cha ajabu. Unatakiwa usifanye kwa sababu ni kitu kibaya, ni zina na tunatakiwa tukae muda mrefu zaidi.
okay. Yeah.
Yaani kila mtu aingie kwenye ndoa akiwa na clean sheet.
Okay.
Nimeipenda hiyo.
Kila mtu aingie kwenye ndoa akiwa na clean sheet.
Okay.
Mwanamke ana clean sheet, mwanaume ana so unaingia kwenye ndoa yani
Okay.
Nyanga nyanga.
yani wewe ushajulikana kote yani.
Okay.
Yaani una post picha yako ya ndoa, mwanamke kule anaweza akasema kaka ana kovu yule kwenye kitovu kwa chini. Sababu gani? Tafuta clean sheet ili umheshimishe mkeo, umheshimishe mmeo.
Okay. Na clean sheet unaijuaje sasa?
Kwa mwanaume, kwa mwanamke za clean sheet rahisi kujulikana.
Kwa mwanamke?
Anajulikana.
Sheikh, swali unauliza mbona kama mgeni wewe? Mwanamke clean sheet rahisi sana kujua. Kwa mwanaume sasa ni ngumu, lakini utapima tu kasi yake.
Okay.
Utaona tu huyu hana haya mambo haya.
Ana ugwadu.
Sawa. Kwenye ukurasa wako wa Instagram nadhani mapema ya leo umepost interview ya mrembo Nana Dolls na Nana.
Anaitwa nani yule? Okay. Ndo Nana yule.
Au mjui kabisa?
Wallahi mimi nimeona ile video, sisemi kwamba nini, yani nimeona ile video nikapenda yale maneno.
Okay.
Nikasema malaika anapatikana wapi huyu ndugu zangu wale ubwabwa wa Disemba. Mwanamke amezungumza maneno mazito. Unajua muonekano wake na kinywa chake alichozungumza ni vitu viwili tofauti. Kwa pale kuna message nyingi sana nimeziwasilisha.
Okay.
Sometimes unaweza ukajaji mtu kwa muonekano wake wa nje. Yeye alivyojiweka pale asingefungua kinywa watu wangeanza mtoto mjini na nini, lakini alipofungua kinywa ameonyesha kwamba ni mtu ambaye amelelewa vizuri.
Okay.
Yaani yeye mahusiano hafanyi kama token hivi.
Yeye anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya moyo, sio kwa sababu ya kama kitu cha anaridhisha nafsi yake.
Okay.
Yaani anakwenda kwenye relation kwa sababu nafsi yake inataka kuridhika, kampenda mtu fulani. Sasa ile statement ile mimi nimepost, sio lakini mimi nataka nionyeshe watu kwamba huyu dada licha ya vyote tunavyozungumza, kinywa chake kimezungumza maneno mazito na anaweza asiyarudie tena.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hichi kipande hichi kibakie kiishi.
Okay. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya wanawake wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa labda vitu kama hivyo.
Wako wengi sana. Hiyo sio swali, wako wengi kweli kweli yani. Wako wengi sana, magold digger wako wengi mno.
Okay.
Lakini statement ile inawatetea na wengine. Unajua kuna wanawake wengine wapo class tu yani. Mwanamke ana biashara zake, amesoma, ana hela zake, alafu ipo class. Sasa akishakuwa class watu wanaona kama huyu slay queen na watu wapo class, yani ipo class tu yani sio kwamba kwa sababu anapendeza wewe unamchukulia dada wa mjini. Mtu anapendeza kwa sababu maisha zake. Unaona bwana, mtu anafanya kazi zake, anahangaika, anapata hela yake, anajihudumia, anapendeza, anakuwa kwenye class fulani. Sasa shida ya bongo, mshaona mwanamke ana class mnamuona kama mdada wa mjini. Kwa yule amerepresent kauli yake. Mimi simjui kabisa, sijui maisha yake, lakini ile kauli yake ile imerepresent pia na wengine kwamba mdada fulani anaweza akaa yuko hivi, lakini usimuone anaweza akaingia, sababu wanaume ambao tunajaliwa kidogo riski waga tunaamini unaweza kumpata mwanamke kirahisi kwa sababu ya pesa, na hiyo imeanza kuharibu mahusiano mengi sasa hivi ya kizazi hichi miaka 2000.
For sure. Yeah.
Watu wanaamini kama una hela huwezi ukapendwa, kama una hela huwezi ukapenda. Kwa hata wanaume wameanza kujipa udhaifu kwa sababu mtu ana kibunda anajipa udhaifu.
Okay.
Ni sahihi kuwa na hela kwa sababu mwanamke watakiwa umtimizie majukumu yake, lakini kupenda hakuhusishi kibunda. Ndio maana wako watu wenye hela wengi wameshindwa kudumu kwenye mahusiano.
Okay.
Mifano iko mingi sana. Kwa hiyo kuwa na hela ni kwa sababu mwanaume unatakiwa uhudumie familia yako, lakini sio kwamba ndio kigezo cha wewe usipende au mwanamke kwa sababu tu kwamba nini na nini utampata kwa sababu ya hela.
Okay.
Kwa yule mtafutieni yule, mimi nikimpata na zawadi yake nitampa yule dada.
Unasema?
Nikimpata, kwa sababu mimi nilikuwa simjui, maana nikasema huyu huenda ni katika wale malaika ambao walisahaulika duniani. Kwa hiyo ni muwai mapema ndugu zangu, Disemba wale ubwabwa, kwa sababu ukipata mwanamke mwenye daraja lile hutaki kuchelewa shaka.
Okay.
Pita naye.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mwanamume ana date na yule dada amebarikiwa sana, amtunze.
Okay, that's good. Sawa. Nikuulize hili pia kwa sababu leo umepata nafasi ya kukutana na Mwijaku, tupige naye story hapa hapa kuhusiana na show ambayo alifanya Harmonize, lakini pia sababu ya Diamond kutokuwepo siku ya
Mwijaku anajua kuongelea mziki, hajui mziki. Tofautisheni hivyo vitu viwili. Yaani ni mtu anayejua kuongelea mziki, hajui mziki. Ili useme show hii ni nzuri au mbaya, utakuwa ujue mziki, sio uweze kuongelea mziki.
Okay.
Sasa mtu ambaye anaongelea mziki hawezi kuweka comment ya kuhusu mziki.
Okay.
Hilo achaneni nalo.
Na alifika mbali zaidi akasema kuwa show hii nafasi ambayo Harmonize amesimama pale no, ni Babalevo alisema nafasi ambayo Harmonize amesimama ilibidi asimame Diamond afanye ile show. Ila Diamond kuna pesa alihitaji akashindwa kumlipa.
Ongo, hajui kitu. Sisi tuligawa wasanii wetu wote, kila mtu afanye kazi yake. Diamond atambulisha jezi, wewe njoo perform tamasha la wiki wananchi, wewe tokea pale.
Okay.
Kila mtu limgea nafasi yake.
ALI Kamwe, hebu tumzungumzie msemaji wa Vital'O FC. Alisema kwamba lazima anawaua.
Anaongea sana.
Hebu.
Huyo Yanga anaijulia YouTube. Kesho pale atakutana na Yanga halisi. Yanga anayezungumza ameona YouTube.
Okay.
Kesho atakutana na Yanga Afrika yenyewe. Niwaambie vijana, sasa hivi anacheza kwenye mtori. Hajaziona nyama bado. Akishaziona nyama chini ndo akili itamkaa sawa. Acha endelee kucheza kwenye mtori.
Okay.
Nyama atazikuta kesho inshallah.
Anacheza kwenye mtori.
Cheza kwenye mtori, nyama bado. Bana, asanteni bwana.